Mwendelezo wa mechi za kirafiki kwa Simba Sport Club kule Ismailia nchini Misri unaendelea baada ya michezo miwili, wa kwanza kudraw, wa pili kushinda, lakini wa tatu huu wameweza kupigwa kipigo cha goli 2-0 dhidi ya wenyeji wao. Hiyo klabu ambao wamecheza nao leo hii jioni kuanzia majira ya saa 10 ambayo ni saa sana saa 11 ya Tanzania mpaka saa 1 kwa masaa yetu huku, wameweza kufunga goli 2 dhidi ya sifuri ambao wao wametoka kabisa sahani. Sasa klabu ya Simba wamecheza na klabu mojawapo ambayo ilishuka msimu uliopita, lakini kwenye championship ya kule ama daraja la kwanza la kule wameweza kupambana na kurejea tena hiyo klabu kuwa tayari kwa ajili ya kucheza msimu mpya wa elfu mbili na ishirini na mbili, ishirini na tatu ambao unatarajiwa kuanza baadaye hivi karibuni. Sasa klabu ya Simba imepata matokeo hayo ya kuweza kufungwa kwa goli 2-0 na kuonyesha ni namna gani wao wapi walikofikia na wapi wanapoendelea, kwa sababu matokeo sio kitu kikubwa huenda wanachokitafuta, lakini fitness ili kuweza kuangalia kwa mwalimu kwamba wamepoteza kwa namna gani na watajifunza kwa namna gani na wataweza kufanya nini ili kuweza kujiweka imara zaidi kwa ajili ya michezo ya ligi kuu Champions League, lakini kama watadondokea shirikisho basi pia kufahamu wapi wanatakiwa kuanzia na wapi wanatakiwa kumalizia. Huenda hizi ni salamu za kutosha kwa Zoran Maki pamoja na benchi lake la ufundi. Endelea kusubscribe kwa kwanza kupata habari.